Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu. Na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Yohana 12 mstari ni ule wa 24. Inasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali iliyo hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunajifunza neno la Mungu ambayo ina mafunzo mengi na inatuelimisha zaidi. Inasema chembe, yani ile mbegu ya mahindi ama mbegu yenye huwa tunaotesha, itakapoanguka na uiache mahali tu ambapo hakuna manyoya, hakuna maji, hakuna unyevunyevu, na haiwezi hata kuzaa, haiwezi kutoka. Lakini mbegu hiyo itakapoanguka mahali pazuri na hutoa mazao mengi. Lakini tunafundishwa tena katika mstari wa 25 kwamba utakapoitoa nafsi yako uiangamize. Yaani ukiitoa nafsi yako, ukipenda nafsi yako sana, ukipenda zaidi ya kumpenda Kristo, utaiangamiza. Lakini ukiichukia nafsi yako katika ulimwengu huu, utaisalimisha hata uzima wa milele. Kwa hivyo ukichukia nafsi hii, ukichukia mambo ya dunia hii, ukichukia mambo ya ulimwengu huu, ukichukia dhambi, ukichukia vitu ambavyo havistahili wala havifai, hakika utakuwa unaurithi uzima ule wa milele. Na katika mstari wa 26 anasema mtu akinitumikia. Kwa hivyo tukimtumikia Mungu, yaani ukiuchukia mwili huu na kumtumikia Mungu, na ukimfuata yeye, jinsi Yesu alivyopitia, jinsi Yesu alikuwa mnyenyekevu, jinsi Yesu hakujibu wala hakutoa neno lolote kwa hila wala kwa ubatili. Yeye mwenyewe alikuwa mwaminifu na alikuwa anaogopa dhambi. Kwa hivyo utakapoiogopa dhambi, utakapomtumikia Mungu, naye anasema mahali yeye yuko ndipo na wewe mtumishi wangu atakapokuwa. Kwa hivyo mahali Yesu atakuwa yuko ndipo na sisi watumishi wake tutakapofuata njia, tutakapofuata mwenendo ambao Yesu ametufunza, ndipo tutakapokuwa. Tena mtu akinitumikia naye Baba atamuheshimu. Kwa hivyo tukimtumikia Mungu kwa moyo na kwa roho na kweli, hakika Yesu anatuahidi ya kwamba Baba atatuheshimu, Baba atatuheshimu. Kwa hivyo tumtumikie Mungu kwa moyo, tumtumikie Mungu kwa kumwangalia Kristo na matendo ya Kristo, naye Yesu ataweza kutuheshimisha na tutaweza kukaa mahali yeye amekaa. Bwana awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.